Kutafuta kura zao. Tusichafuane, narudia, naomba tuwe wamoja, naomba tushirikiane kwa maslahi mapana ya Mtambani yetu. Na jeshi la polisi linapokuja mtaani kufanya kazi zake, tuwape ushirikiano, wafanye kazi zao bila kutumika kisiasa, bila watu kutumia jeshi la polisi kuchafua watu wengine. Na kuhakikishieni Mtambani iko salama na itaendelea kuwa salama. Kuongoza mtaa huu kidogo nataka uwe na nguvu, uwe na ngozi ngumu ndio utaweza kuongoza. Kila kitu ambacho kinafanyika mtaa huu ni siasa. Kuanzia saa 12 jioni inapigwa siasa mpaka saa 6 usiku siasa. Kuna muda ni muda wa maendeleo, tufanye kazi za kimaendeleo. Muda wa miaka 4 ambayo tumefanya kazi au umetuteua, mmeona kazi tuliyoifanya. Barabara za lami hizo hapa zinapatikana. Ukienda kule zahanati utaona kuna kisima tumejenga, jengo limekaa vizuri, tumejenga kisima hicho hapo cha maji kinafanya kazi. Lakini vile vile tunashiriki ipasavyo kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tunaona kwenye misiba, tunaonana kwenye shughuli mbalimbali na tunasaidia watu wana makundi mbalimbali, wajane, wazee wasiojiweza. Mpaka sasa hivi asilimia kubwa sana ya wajane wetu na wazee wetu wa Mtambani daftari ya kula leo mpaka kesho, kwa sababu ya kazi nzuri ambayo sisi tumeifanya. Na bado neema mbalimbali na harakati mbalimbali zitaendelea kufanyika mtaa wetu wa Mtambani. Kwa nitoe wito kwa vijana wenzangu wote, hakuna mwenye hati miliki na mtaa wa Mtambani. Hakuna ufalme na mtaa wa Mtambani. Hakuna ujemedari na mtaa wa Mtambani. Leo mimi ni mwenyekiti, kesho inawezekana nikawa raia wa kawaida. Na wewe kama muda wako umekwisha, kaa pembeni. Tuachie sisi tufanye kazi, tutakutana tena wakati wa kuja kuomba ridhaa kwa wananchi wetu wote. Leo mimi nimnuzuie mtu fulani asitoke. Mimi nina mamlaka gani ya kuzuia dhamana ya mtu asitoke? Mimi nina sheria gani ya kumfanya mtu akae ndani? Sina mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria, lakini tunatengenezeana ajali mbaya. Lakini kama hiyo tosi, juzi juzi hapa kuna kichochoro kilikuwa kinataka kuzibwa. Kichochoro cha mzee Haji na kichochoro cha Haji Mabi. Ikasushwa vile vile. Abdalla akachukua hela, kachukua 500,000. Kama wewe utawala wako ulikuwa unapiga piga rushwa, usidhani na utawala wangu ndio hivyo hivyo. Lazima ifikie sehemu tuambizane ukweli, na mahala pa kuambizana ndio hapa. Tunashukuru Mungu tuliwafuata watu wenye hayo maeneo, tukaongea nao na wamekubali kuachia kile kichochoro watu waendelee kukitumia, ingawa kwa mujibu wa ramani ni maeneo yao ambayo wana uwezo wa kufanya chochote. Lakini tuliwafuata tukawatumia busara na hekima, hii njia inaendelea kutumika. Na miongoni mwa ajenda tunazokuja nazo sasa, tunakwenda kutengeneza mpango mkakati wa kuvita vichochoro vyote. Na ikifika muda huo, Mheshimiwa Diwani, nitasema hapa mpango gani ambao serikali yako ya mtaa unakuja kwa ajili ya kuvitunza vichochoro katika mtaa wetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtambani oye! Mzimuni oye! Ndugu zangu, awali ya yote nipende kumshukuru mwenyekiti Bwana Kitumbi kwa kunialika katika hadhara hii muhimu sana, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sote kuwepo katika kikao hiki. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kikao chochote cha wananchi ni kikao muhimu, hakina chama. Na tunapoitana katika vitu kama hivi, tunaitana kuhusiana na maisha yetu yanayotusibu. Binadamu ameumbwa akae na jirani yake. Binadamu ameumbwa akae na jirani yake. Dunia nzima hutaweza kuona labda mtu mchawi akajenge huko porini peke yake, lakini binadamu wa kawaida atakaa na wenzake, na ndio maana kuna mamlaka za kusimamia miji mahali pa makazi. Hapa jenga hivi, hapa usijenge, hapa ipite barabara, maeneo haya hayafai kuishi na kadhalika na kadhalika. Hivyo tunavyoita mikutano kama hii ni muhimu sana. Ndio maana Leo nilikuwa na shughuli nyingi sana na tayarisha ilani yangu, utekelezaji wa ilani, hivyo nimekuwa busy sana, hata sikwenda kwenye kamati. Kamati zetu za kibunge sasa hivi zinazunguka Tanzania. Nimeomba ruksa nikae Dar es Salaam nikamilishe zile kazi, lakini alivyoniambia katibu Konja kwamba bwana, hapa kuna jambo fulani, na akatia uzito bwana Abdalla hapa, nikasema lazima nije kwa sababu hili linagusa binadamu mwenzangu. Na kwanza kabla sijakwenda mbali, nataka niwaambieni na naomba mnisikilize vizuri sana. Swala la kutafuta kiongozi ili kuongoza binadamu wenzake ni swala jepesi sana. Mtu yote yule anaweza akasema mimi nafaa, akasimama akachaguliwa akawa kiongozi. Mtu yote yule miongoni mwetu hapa anaweza akasimama, lakini uongozi si jambo rahisi hata siku moja. Ni jambo gumu sana, kwa sababu fedha ambazo serikali iko nazo kwa maana ya bajeti, na nafikiri wapo ambao mnafuatilia taratibu hata za kibunge, mmewahi kusikia kwamba majuzi serikali tarehe 11 mwezi huu wa tatu ilisoma bungeni mpango wa maendeleo kwa mwaka 24/25. Alafu kisha waziri wa fedha akasoma kitu kinachoitwa ukomo wa bajeti. Fikiri mnafuatilia, kwa maana serikali imepanga kutumia fedha kiasi fulani katika mwaka unaokuja wa fedha. Sasa nchi hii ni nchi kubwa sana, kama mnavyosikia, ina watu zaidi ya milioni 60, lakini mahitaji ni makubwa mno. Mahitaji ni makubwa mno. Na kwa kuwa mahitaji ni makubwa mno, vipaumbele mara nyingi vinategemea wakati mwingi ni jinsi gani hoja zinajengwa ili eneo lako liweze likapewa kipaumbele na shida zako na changamoto zako zikaweza zikapata ufumbuzi. Hayo si mambo rahisi hata siku moja. Na ndio maana tunakuta watu wanaweza kumaliza miaka 5 hata kuitisha mkutano wanaogopa. Kuna watu wanaweza kumaliza miaka 5 lakini hajasogea pale alipokuwa kwenda mbele. Sasa pointi yangu ambayo nataka kuizungumza hapa, nataka niwapongeze nyie watu wa Mzimuni, kata ya Mzimuni kwanza, niwapongeze ndugu zangu wa Mtambani. Na anasema haya si kwa sababu mimi tabia yangu mimi ni mtu mgumu sana kupongeza. Sipongezagi kwa sababu mimi ni mtu wa matokeo. Mimi napenda sana kupata mafanikio. Nitakupongeza nikikuona na juhudi zako na mafanikio yako. Hakuna juhudi, hakuna mafanikio, tutaenda kavukavu. Ndio maisha yangu mimi. Kwa sababu napenda kuwa mkweli, sitaki kuwa mnafiki. Na nasema haya kwa sababu mmepata diwani mzuri sana. Na sisemi kwa sababu yuko, hata kama angekuwa hayupo. Na sisemi kwa sababu yeye ni swahiba.
Asanteni sana ndugu mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Abbas, katibu wa chama kata ya Mzimuni na viongozi wengine wote mlioambatana nao kutoka katika ngazi ya kata, viongozi wangu wote wa matawi ndani ya kata yetu, itifaki imezingatiwa. Kabla sijaongea chochote, nataka niweze kujua kwenye mkutano wetu huu kuna watu wowote waliotoka kwenye vyama vingine wamehudhuria, nione kama tuna umoja na wenzetu. Wapo? Wanyoshe mikono.
Huu ni mkutano wa kiserikali, sio wa kichama. Maana yake ni wananchi wote tunatakiwa tuhudhurie, tusikilize, na kama tuna hoja tunatoa hoja zetu. Viongozi tuliopo kama tuna uwezo wa kuzijibu tunazijibu, lakini kama hawaji, ni ishara mbaya kitaifa kwamba tumekuwa wabaguzi. Tunatakiwa tushirikiane na viongozi walioko madarakani kuweza kuondoa changamoto zozote za kimaisha zinazokabili wananchi katika matawi yetu na katika kata yetu. Leo siwezi kuongea mengi sana kwa sababu niko na bosi wangu. Mbunge ni bosi wangu. Mimi nitaongea machache sana, mengi anayo yeye. Na mwenyekiti, umeongelea kuhusu ving'amuzi vya hizi TV mbili. Hiyo kazi simpi mbunge hiyo. Hiyo ni yetu wenyewe. Hiyo wala mbunge huhitaji kuijadili. Hiyo iko ndani ya uwezo wetu, inaishia hapa hapa meza kuu. Na mwenyekiti, umeongelea BOQ ya ofisi yetu pale.
Audio, video, graphic. Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 06 59 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.